What's up, our people? This is Your Stories Podcast, jamani, and you're most welcomed. This is just a place where we can make convos that inspire people, that educate people, and place people in the right trajectory. Nimeweka kofia wrong way. Okay, nice one.
Trademark.
My recognition manze, inakwanga fiti sana. Tumesandwich Jen Jen. Wacha tupige intro tukiendaenda cause unajua kuna new face mahali. Lazima ijulikane.
At least siongei, nimeprotectiwa, I can't talk.
Umeprotectiwa? Eh?
When women are well protected by masculine energy, we are down to earth.
Excuse me, viewers. Me and my colleague here, we will not be ready to be misused in the name of sijui ati protection. No.
Umeruka hiyo story.
Ah, hapana. That's misusing men.
Ah, Jane amekuruka.
Achana na Eugine, acha nikwambie huyo asiku inside.
Meanwhile, jamani, welcome so much to this podcast. Welcome so much. I think this is your second episode.
Yeah.
Episode ya kwanza mlipiga na Jane.
Third.
The third one.
Yeah.
The
Oh.
The third.
second one, the second one as a host.
Oh
Oh, yeah.
As a
yeah.
Yeah, sure.
host. We are more glad to have you, jamani. Jane, karibisha mgeni.
Karibu kababa.
In a style.
All right, ladies and gentlemen.
Na sasa usiniruke sana.
Acha mimi ni protect, we niachishe. So umecomplain hapa ati sijui unatumiwa vibaya.
Usiniruke sana. Eh?
Huyo ako sawa, tuendelee.
All right, ladies and gentlemen, my name is Bramwel Lubeo.
Intro tuende.
I'll be your host for today. Karibuni, let's enjoy ourselves. Let's have a conversation. Let's go.
All right, nice one, nice one, nice one, nice one. So today, leo nataka tuongelee manze
Mmenisahau. Hi guys, I'm JK. I'm a Jane Kariuki. I'm the youngest relationship coach in the 254. Thank you.
Clock it.
youngest relationship.
Relationship coach.
Hiyo ni mwejeje.
Uh-huh.
Ebu umesikia?
At youngest relationship coach.
Ukiwa na issue na relationship yako,
Yeah. Maadvice za mapenzi
Mimi Jane
bu
mnitafute.
advice mapenzi.
unaona anakujudge.
We, anajua tuelewanangi.
Anakujudge.
Surely.
Anakujudge.
Jane ana advice mapenzi. Ndianze kuniambia nikuwe na pesa nyingi, aanze kuniambia sijui ati nafaa nikuwe ati nafungulia dem mlango wa gari.
Ehe.
Kwani ufai?
Hizo vitu ni vitu zilipitwa na wakati.
Ah, sawa na
But what do you think people do right now yenye overrated?
You just do it out of will. Eh?
What do you think people do for love that you feel is overrated?
They do doing courses that do not that, that are meant for women.
For example.
Eh?
For example.
For example, a woman can just tell you that mimi napika leo utapika kesho.
Yeah, hiyo na siwezi.
There's something that is meant for Jane in that house. There is something venye amesema tu men is protection. Men is providence.
Guys, we've started on a high note and Eugine is just roasting Jane left, right, and the center, and I will not allow that.
Men is not again cooking. Men is again not washing. It's not allowed.
So that one, I'll protect Jane for that.
No.
So, ladies and gentlemen, ebu muingilie huyu jamaa, hiyo si fiti, hiyo si poa.
acha nisonge hii side. See what men are doing.
But kuna history ya all students wamechomeka kwa shule manze.
Sure.
Rest in peace. We really pray for you.
R.I.P. R.I.P.
Aki, it's so sad.
But it's so sad as a nation, we've lost over 12 souls, 16 souls, 22
Actually 22 by
Wamefika
souls.
today.
22.
By today 22.
It's so sad.
Oof, parents are crying, aki.
Too, man.
Brethren, parents, our condolences, jamani.
Woo. Manze.
We just wish them the very best. I don't know how they're going to have this.
Na
I don't know how sijui vile wana survive saizi. It has just been chaotic. Tumeona wanafunzi wamechomeka shule.
manze.
Kuna mzazi ametoka nyumbani mbio anaenda kucheki mwanafunzi akapata accident na akadedi on the spot.
Ouch.
Mumeona hiyo?
I get it, manze.
Hiyo sijaona, nimesikia na.
So the parent after amesikia the fracas zimefanyika shule, yeye akakuwa na stress nyingi sana, akatoka akachukua gari mbio anataka kwenda shule ya Utumishi.
Because of pressure.
Manze, kwa harakati za mbio mbio akagongana na lori na hivyo ndio akazima hapo.
Adrenaline.
Oh.
So the mother is dead, the father was in ICU, I don't know venye anaendelea.
Like,
And then I think also the driver alikufa hapo na hapo.
Ooh.
Oh.
Yeah. And I've got rumors that hata mtoto hata kukufa alikuwa alisurvive.
That's a whole family.
Oh, so it's a panic.
It's a panic.
Oh.
Imagine mtoto wako like alikuwa shule, mtoto alisurvive.
So alafu sasa yeye ndiye atakuwa traumatized.
Sasa.
Yeah, so the trauma yote imebaki kwa mtoi.
Manze, and for those who survived, tunaombea tu hiyo trauma manze, unaweza imagine hiyo trauma.
The school has been closed indefinitely.
Walai.
Yeah.
Si nilisikia walikuwa
Itafungwa because what are they gonna do?
In fact, they left for home. I don't know how Utumishi is going out to survive at night now.
I heard that they have disbanded the BOM, I don't know, board of management. As an investigation is taking place.
Au wamewavunja.
Yeah, the board of management.
Lazima investigations zifanyike.
As the investigation.
Hata kama BOM imevunja, but then again we need to look at the main causes zenye inafanya shule zinachomeka. This is not the first instance.
Yeah, but they come to think of it, unajua hii kitu ya kuchoma shule, I feel like tuna pointing fingers on only the students. And I'm not saying the students are innocent and I'm not supporting kuchoma shule, but we need to understand that there are people who are part of this and they are cause for this action of kuchoma shule ifike hapo. For example, I do feel like most principals, deputy principals and teachers and staffs, let me say staff in general, they don't really take these students serious on some issues, which are the root cause of these issues. So unapata maybe when students complain, most of the time they're not being taken seriously. Then now when dialogue fails, they tend to move the other side, and which is a very bad culture. And I think that can be one of the reason why pia na stress, pia depression.
I think Jenny, hiyo kitu wanasema ni ukweli.
Ni ukweli juu because most people, tuseme most people in leadership, because hata parents are in leadership, teachers are in leadership, we tend not to listen to the young people, unaona, because we think they are young, they are naive, they don't know what they are saying, they are like they are not exposed, so we think we are better.
We are better than them.
And I think that is the same thing happening to our government. Our government haisikizi Gen Z because they think they are naive, they don't know what they are saying, ni watoto tu wadogo wanazurura huku, unaona?
Yeah, by the way.
And now they are not taking it seriously. Ndio unakuta Gen Z wanasema kitu inapuuzwa hadi wanaandamana, wanaharibu biashara za watu, like then we say Gen Z ni watoto wana manners, eh.
Napuuza. Then we point fingers at them again. Watukutu, they are disrespectful.
But in reality these people complained, walilia, wakalia, wakalia, hawakusikii. Now this is the same thing happening to schools. These kids have something they are complaining about na ni kama hawasikii.
Asikizi.
Now they resort to burning the school or doing all other things. But I think pia wame learn from us, from Gen Z, because ati Gen Z sisi tusikizi, we do something yenye inatuma hadi tunasimamisha the country, like demonstrating, burning businesses, maandamano. So they think even them, the moment they burn schools, they do something bad, ndio wataski,
Utasikiza.
Wanasikia.
which I think is not a good thing.
I think
They're supposed to be listened to even as they are.
as they are, sure.
Yeah.
Umeelaborate vizuri sana. And this should go to all the principals and stakeholders wa mashule huko nje. Mi nakumbuka hata parents, mi nakumbuka nikiwa shule kuna vitu tu zingine principal alikuwa anafanya za ufala sana.
Even parents.
Imagine siku kama za sports day, I'm talking of instances zilikuwa zinafanya shule zinachomwa sana. Unakumbuka, unaona kama siku za sports day, wanafunzi they want to go cheer their teammates, their schoolmates. Maybe there's a rugby game. Like I went to St. Peter's Mumias. Maybe there are rugby games zinachezwa, and you know St. Peter's was known for rugby match. So like wanafunzi wame request to give us like the 30 minutes or 45 minutes, let's go to the pitch, cheer our team.
To our team, yeah. Then we come back.
Wanafinyiliwa. That is something simple. Education is not like sasa hiyo mlienda shule mtafanya 24 hours 24/7.
But ni masomo tu eh.
Mnafaa pia mpatie hawa time, hawa wanafunzi time wanza relax. Shule zingine zinanyima watoto entertainment.
Yeah, but it has been a reason hata shule zingine zimechomwa juu ya hiyo.
Yes. Entertainment. Mnanyima hivyo watoto entertainment in a short while unapata kaka hivi unapata wanafunzi usiku wamechoma shule because of that.
Fracas wamehepa. Hata wengine wanaenda disco matanga, wengine wanaenda maclubs kupiga sherehe nje.
Wanaenda disco matanga na hepo wanaenda. So some of the causes za hizi conflicts, some of the sources za hizi conflicts kwa hizi shule, by the way, unapata ni walimu, like they need to understand ni kiatu gani haitoshia wanafunzi. Give them a shoe that is not going, that is at least going to fit them.
But do you know most parents and teachers wanasemanga hata si tulikuwa hapo. We were there, we were there, we went.
No, what do you mean you are there, bana?
They always say tulikuwa
Life ni seasons.
Bro, you are there in 1988 when they were not.
hapo, tulikuwa hapo, eh? They always say that.
Basi hazikuwa za yellow wewe ukiwa hapo.
Wanakwambianga ni age inakusumbua.
Ah, si age inakusumbua.
Aha.
Walikuwa hapo kwanza time hata genge, wako wanajua genge ni nini. Siku hizi tuko na mziki, siku hizi tuko na games nyingi watu wanacheza, yeah?
Manze. Things have changed. I think the problem that most millennials have is one, they don't listen. Ni vichwa ngumu. Two, they don't want to unlearn some things because what do you mean ati ulikuwa hapo una get?
Millennials. Kichwa ngumu.
Then three, say they don't want to listen. Like au ni kichwa ngumu tu. Like you see, even when you tell them something, they don't listen vizuri. Juu kama what do you mean ulikuwa hapo na we have over sijui presidents wangapi wametoka tangu wewe ukue primary na mashule zimekuja mob. Wewe ukiwa hapo bana ulikuwa unakunywa maziwa ya Nyayo, si wengine wetu hata tulikuwa tunaisikia kwa story. Wewe nini unatushow tulikuwa hapo? And you see, come to think of it, I feel like the same thing you've said about hawa watu wakiambiwa kitu hawataki kusikia. If you look at most issues zenye zimefanya shule zimechomwa in history, because this is now a serious case. And by the way, it's not that we are advocating for shule zichomwe. That's not the way to go. But we are looking at some of the issues, what are the problem and what are the root cause.
The problems.
Utakuja kugundua when these students have issues, for example, food si fiti, they go, they tell the DH prefect, DH prefect anapeleka kwa head boy, head boy anapeleka kwa teacher on duty, inafaa iende hivyo mpaka kwa maybe principal is the head, right? But they complain for this thing weeks in, weeks out. Unanipata? So when they try dialogue na haiendi, na inabidi wameenda hiyo njia ingine ya kuchoma shule. Unfortunately, it's not a good way, but unfortunately we even lose lives and lose property.
Yeah, sure.
But now you see, we should also be good people, because when we listen to these kids, some of these things tunaweza zistopisha before zifike. If we even listen to cases whereby dereva anasema hii basi haijafanyiwa service for quite some time, but the administration is not doing anything, the parents are not raising those issues, even kama mtoto ameenda home amemshow. So unapata hii basi inaenda inaua watoto, then baadaye ndo unasikia kwa story watu wanazaza na hiyo basi haikukuanga na break na tu, bro, mnasema I think bana, if you are a parent, go know how your student welfare is going on in that school.
Iendagi service hiyo basi.
Jua hiyo dorm yao inakaaje, analala aje, kuna net, spacing, windows zinakaaje.
I think
Even if possible, you can ask for the records ya bus service, muangalie hii basi ilifanyiwa service lini mwisho. Look at their classes. Wengine wako kwa class zingine manzee. Raise these issues before to try to
Like I think unaona kuna zile class meetings, unaona? Those class meetings, by the hata si tulikuwanga na ma class meetings and they used to help a lot because class teacher peke yake ndiye ako hapo. Na anything discussed in that room is not going outside because they used to know, like, the moment mwanafunzi atatoa issue, in case apeleke kwa principal ama kwa anything because of anything like that, atakuwa suspended or something.
Okay. Oh.
So unakuta the class teacher protects the student, watoto wa darasa yake anawa protect, unaona?
Okay.
Something like that is good. Ama ile ya kuandika notes. No, when you write notes with no name, just the notes, the problem, the issue, yeah.
Oh, you just write what the problem up, yeah.
And then zinaokotwa, teacher anafungua, anazisoma, anadiscuss what
Kama unaweka notice box, suggestion box, something.
yeah, suggestion box. So when they have something to complain about, they wanarusha hapo. So when the administration takes reads, they know what to solve and what not to solve.
Do you think the issue is in complaining ama they now use what we implementation?
Ile no, but unaweza kuta kuna ingine labda mlionanga mtu mmoja alicomplain about something akasuspendiwa. So pia nyinyi mnaogopa kuongea.
But millennials ni kichwa ngumu.
Sasa ndio nakwambia ukiona mtu amesuspendiwa juu ya kuongea utaongea.
Hawezi bonga, by the way.
Alafu so at least for the kids to talk freely, wanafaa kupewa platform ya kuongea freely because they are humans. Unajua tunaona kama watu ati wanafaa tu kukua wanafuata sheria, wako in a straight line, na sisi vitu kwa tunafanya huku nje hata si tufuati straight line.
Wanafanyia sheria nini nini. By the way, mi hadi naonanga there are some things zenye zinafanya hadi students wanakwanga na pressure zenye I feel zilikuwa ufala hata nikiwa high school.
Yeah.
Sasa hivi unajua naziona sasa. What do you mean unachapa msee juu amefail? Bro, mimi sielewi subject yako ni nini, mbona unanichapa?
Wewe unaweza hesabu ulipata nini?
Achana na mimi, bro. Cheki. Lakini on a serious note, umepata 40 yako polite.
Yes.
Why am I beating you for getting 40?
Pass mark.
Wacha kujiongeza.
Sijafikisha pass mark.
Sema 20 yako polite.
Cheki sasa, si unaona wewe umeanza sasa kwa personal. Like kwa hivyo personal. But okay, but me haikuwa ni idea hapo like, yo, why do you beating somebody eti juu amefail exams? Na si beating eti ile eti nini? Bro, msee kupiga kaa nyoka. Unaingizwa staff room. Pa, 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 pa.
Kwani budo ulienda shule gani?
Bro, niko traumatized. Bro, but these things used to happen. These things happen in this institution.
I think tumeanalyze venye at least institutions have to listen to our wanafunzi vitu wanaongea, like the teachers, the dormitory and whatever, our dorm captains and whatever. Like I'm talking of the teachers who are in charge of a inaitwangaje, boarding section. At least wanafaa wasikize ndio wajue which are these things that are affecting them. I want us also to talk about something kuhusiana na the state of these dormitories. What is the right state of these dormitories? Zinafaa like zikuaje? Because nimeona wakianalyze the issue of the dormitories, nimeona watu wakisema dormitories are not cells.
Yeah, they are not cell. Lakini sisi wetu ni cell.
Because sijui kama umeona hizo picha, kama director ataweza kuziweka kwa hii video. Hizo picha, kuna picha zingine video ni ndogo hata mtu hawezi rukia. Hadi video picha ni surely window ni ndogo, hata mwanafunzi in case relax.
Window. Buda wewe umechoka, unasikia usingizi. By the way guys, amekuja leo ajalala the whole night, so mumuelewe tu.
Okay, dirisha za hizo dormitory ni ndogo.
Yeah, true.
Hata moto ikitokezea mtu hawezi ruka. Tumeambiwa nini? Tumeambiwa kuna mlango moja ilikuwa imefungwa. The students who were trying to escape through that door, but it was not possible. Hata security walikuja wakajaribu kuvunja mlango, ikakuwa ngumu.
Hawezi access.
Kwani hiyo mlango imefungwa tight hivyo aje?
But mbona unafungia watu mlango? Na mbona unafungia watu mlango wakilala?
This is what I'm wondering.
Na kuna security nje.
Because shule iko na security nje hapo.
Ama security alikuwa analala.
I don't know.
Because
I don't know.
But it's not supposed to be closed.
What is the state of these dormitories?
It's not.
Zenyu zilikuwaje shule?
Zetu sasa si tulikuwa na mbili, kulikuwa na hall alafu kulikuwa na hiyo cube. But cube ilikuwa ya most of student leaders.
Leader.
Then but window zetu hazikuwa na mesh.
Okay.
Ilikuwa ile window ya juu hadi nakumbuka asubuhi unapata TOD anakuja hivi. Watu wametoka na window kama wameenda mbio, so na get.
Kutoka na dirisha kama ameenda.
Then mlango, si kuna zenye zilikuwa na mlango za chuma, but kulikuwa na ingine ilikuwa most zilikuwa na mlango za mbao. So I think ile tota moto ingetokea ni teke tu.
Niteke.
Ungepiga tu teke unatoka na.
Hata moto ingewafungulia pia yenyewe.
Yeah, but then kuna day nakumbuka nikiwanga I think form 2. Unajua sasa nilisoma huko kwa village, huko Funyula Busia huko ndani.
Sema tu jina ya shule.
Nilisoma na Moboto Boys High School.
Unaweza inua.
Na Moboto. Aya, so
Jana kusema hiyo jina.
Namo?
anyway, si ni wa village school, so guys, msikuwe hivyo.
Okay. There you go.
Anyway, so hiyo kuna day tulikuwa tumelala. Asi tulikuwa tunaamka 5.
Okay.
So ilikuwa around 4:30. Unajua 4:30 ni after 3 senye usingizi imekuwa tamu. So si tumelala, then so dom yetu ilikuwa ile yenye ukiwa ile door unaweza pita mpaka door ya mwisho.
Oh.
Like you can pass katikati, then beds there on the side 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 hivi.
Okay.
So inakaa sijui ka sijui nini. Watu nikawa wako kwa shelf.
Oh.
Unaweza wavuruta. So unaweza guza miguu za watu ukipita hivi on both sides. So kuna day tulikuwa tumelala morning. Tumezima, I don't know what happened. Within few seconds kila mtu alikuwa nje. Nje ya dom.
Nje ya dom.
So apparently what happened is kuna jamaa alipita mbio mpaka hii end ya huku.
Escape.
So ile tension yenye watu unajua psychologically na kiki nadhani moda amekam. Si wote tulijipata nje bro.
Ni moja.
Watu wako ndeve.
Kuna times mimi tulikuwa tunaenda, by the way, unajipata umeenda labda na umeenda na socks moja, umeenda labda na umeenda tena vest uko daro kwa hivyo, umebeba tu sweater peke yake because of the pressure. Na imagine umetoka na anywhere in the dormitory. Juu moda alikuwa akikuja, by the way, ni viboko.
Yeah, but they sisi, yeah.
Kutana naye. But sasa nimekuwa nikiangalia hizo dirisha za hizo dormitory zenye za Utumishi. Like you cannot even, huwezi ruka.
Ziko na mesh.
Huwezi ruka. Jane, wewe unajua ulienda group of schools. Zenu zilikuwaje?
Hapana. Mi nilienda day school.
Yeah, group of schools.
Ulienda day school.
Oh, yeah, that's quite
And I think it's the best so far. Yeah.
But yeah, kama mtu anajua boarding achana.
Because unakuta ka kuna video ingine niliona a kid was mzazi alirudisha mtoto shule. Kumrudisha shule venye we normally take nini TikTok videos. So alikuwa anaambia mtoto enda sasa, ameshamdrop. Mtoto analia. She's a grown lady, a girl.
Hataki kwenda boarding.
Yeah, like she's
What's up, our people? This
analia. She's a grown lady, a girl.
hataki kwenda boarding.
Yeah, like she's
Mwingine tukipatana tuta siku moja nitakuita umuulize. By the way, jamaa alikuwa anapiga bangi vibaya sana. So unapata huyu jamaa kama huyo, kama alijificha wakati tunalala akavuta bangi ikamlemea akiwa choo.
so sad.
Na abebane naye akuje naye dom kwa kitanda yake hivi.
Alafu afiche hapo.
Ni hivyo.
Na afiche, na hata labda ilikuwa bado hajazima fiti, iwake hivyo. That's all.
Kila mtu ndani.
So I feel like our students manze, kama it's necessary mvute
Discipline.
Drug and substances.
drugs.
But hakuna reward kwa urui. Kama wewe unajua unataka kusumbua, toka tu kwa hiyo shule uende usumbue watu wa kwenu, because hiyo dom unachoma, kuna orphan ameletwa hapo na well wisher. Na huyu well wisher amempatia shopping ya one way. Amembuyia box, nguo, nini, kila kitu. Akasema wacha mtoto akae shule juu hata home hapa akikaa hakuna food, there is nothing, maybe hata anaishi na shosho yake. Then wewe umeenda umechoma vitu za umse zote.
Vitu zote
Remember also their lives. Unaona kama hao wenye wamekufa, wewe umeenda umechoma dom, umechoma wenzako. That's not good.
Because I think pia you find that boarding schools are more attached to good performance. Ukitoka huku nje, when you're in a boarding school, at least tunaona maisha yako it's better than the kids who are in day school, unaona? So most of the time hata rich parents, they always tend to give hierarchy to the boarding schools,
Ule
to the boarding school.
unaona?
boarding school ya compared.
Unakuta most of the time they wanatuma watoto wao boarding schools. So you find out that Hawa watoto wenye wamekuja na scholarships, si ati kwao ni rich. They don't have anywhere to go back unaona?
To go back to, Yeah.
So they tend to suffer the moment vitu kama hizo zimefanyika, 'cause huyu mtoi, unaona watu wakishachoma shule wanarudingi na a lot of money.
Man, yeah, zile mafine wanawekewa.
Mnaambiwa kama mwekewe fine, sijui mnarudi na 20K, sijui a whole new uniform, sijui mko na vitabu.
Sijui mabati, barbed wire.
Yeah. So unakuta if that kind of student amekuwa kwa scholarship, atateseka sana hadi kurudi hiyo shule, unaona?
True.
So wewe kama tuseme if your drugs or whatever happened, umeharibia hadi mtu mwenyewe kwao wana anything. Wewe kwenyu maybe mko na gari, mko na good compound, mko na hadi unaweza transfer without blinking.
Uende shule ingine.
Yeah, without blinking. But hawa wengine wenye maisha yao si mzuri hivyo, kutaenda aje?
Si mzuri, yeah. It's very saddening, manze. It's very saddening to see in this century 2020, tuko 2026, bado tuko kwa stories za kuchoma shule, manze.
Six. We're supposed to outgrow.
Hii kitu, hizo vitu tunafaa kuwa tume outgrow as a country.
Tunafaa to outgrow.
Kuna vitu zinafaa ziende na muda, like ziende
Si ndio?
Yeah.
Eh.
zikomae kabisa.
Tunafaa ku outgrow.
Hizo si vitu zenye hata sasa hivi tunafaa kuwa ati zinagonga vichwa vya habari.
Vichwa za habari.
Eh, sasa tunafaa kuwa tunaongelea vitu zingine different.
By the way. Because right now, hebu imagine, for example, tujajua the main cause ya hiyo moto yenye ilifanya.
But manze.
But then just imagine kama ni mwanafunzi mmoja amesababisha vifo za watu wengine. How the parents feeling? How are the families of those watu wamekufa feeling?
I know. I hear you. It's very bad. Very, very bad.
Imetuharibia hadi mood ya show, ya episode ya leo, manze.
But anyway, guys, watu wako wazuri.
Tunapiga tu I hope kama watu wamesikiza Jane fiti, wamesikiza Bramwel pia fiti. Just
What do you think are the possible solution to this issue? Juu hii kitu nimeona imekuwa sasa ni kitu yenye imekaa for years. Years, years tumerudia hii kitu.
Mimi naona solutions tunaweza egemea sana. Shule tulikuanga na hizi life skill lessons. Tulikuanga pia na motivational speakers. Ingawaje kuna watu walikuwa wanachukia watu, but hao watu walikuwa wanatusaidia.
Lakini kuna wengine pia ni jaba tu, buda.
Sasa unajua motivation speaker wengi walitembea kwa miguu, hawakuwa na viatu. Hiyo ndio kitu like inakuwa common mpaka inaniboa sana. Unaona?
I get you.
So motivation speakers, mkienda mashule pia advice hao watu, mwambie nyinyi mkiwa shule hamkuwa iwasha moto.
Nakupata. Sure. I hear you.
Hawajaiwasha moto. Another issue. Apart from that, watu upgrade hizi dom zao.
Yeah, standards going.
Let us just tuunde tu standards za dom zetu zikuwe fiti kabisa. That's what I feel we need to do. I know even Jen has some 2-3 points za kuweka kusema solution.
But then dom nazo zinafaa tu ziupgradiwe. Tuko na vitu zingine si dom.
For me, I think parents should listen to their kids. The school administration should listen to their kids. Because let me tell you, if all those kids wakiamua hawataenda hiyo shule, there is no school.
True.
Wakiamua like we don't want this school, we'll not go to this school, there is no school hapo.
There's no school.
Ni kama tu useme duka. The students are your customers.
Sure.
So the customer is always right. So hata those students are right.
At some points, yeah.
Unless sasa kenye wamewambia mnaona no, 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 no.
Yeah, there's some things as yeah that.
Itakuja, yeah, juu kuna kitu wanaweza taka and you as government or as the leadership administration mnaona iendani na your principles, but the customer is always right na the students are your customers.
Yes, administration.
Very true.
The other thing naweza ambia students, unaambiango kiazi kimoja kenye kimeoza kinaharibu zingine.
Kinaharibu zingine. One rotten fish something. Kitu kama hiyo.
Yeah. Like kiazi kiharibika moja inaharibu. Now we are not talking about Njeri or Jane or Wairimu in Utumishi. We are talking about Utumishi Girls was burnt by students.
Students.
Unaona, we are not talking about Njeri wa aliyechoma.
Alleged.
So huyo tu mtu mmoja ama whatever happened with those few students imeharibu the whole name.
Picture, yeah, by the way.
Sasa hata uniambie nipeleke mtoto wangu Utumishi Girls ndakubali.
Ishaharibu jina ya shule.
Ishari. So tukue tu watoto wazuri na we'll be good kids.
True. But then, ianze na sisi as students, let's just be good students and ikienda kwa walimu pia, walimu msikize students na admin na BOM, listen to these students.
Yeah, sure.
These are not, I'll say we should not take them as, let me say, animals or something?
Yeah, they're not animals.
These are part of us. Have a dialogue.
Yeah.
Usikweti by the way, kuna walimu wanasikianga fiti eti wakisimama hivi kila mtu anatoka mbio. Cheki, by the way, hautishi watu, ni venye tu hawa watu they are ignorant of the system at the moment.
No, it's respect. It's just respect.
That's not respect, that's fear.
But then usifanye
It's here, but sasa,
That's fear, si ndio?
wanafunzi wakuogope sana.
but
Yeah, man, there's respect. You see, respect is unakutana na mwalimu unaambia, "Good morning, sir." Hiyo ni respect. Mwalimu akikwambia "Why are you out of class?"
why are you out of class?
unampatia valid reason. Mwalimu anakwambia enda class, unatoka unaenda class. Una follow rules za shule. But ile yenye ukisikia tu ni Mr. Eugine, we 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 we
Kwanza mnasikianga ako duty.
ako duty mama.
Woo!
Hiyo siku muna sweat makwapa juu ya kukimbia, kila mtu ananuka tu mbuzi choma
Hey.
Sometimes hata ukimwona tu amefika time ya kuserve food unaenda kwa hapo unasema tu acha nirudi.
hapo bana. Eri hata nirudi tu daro ni eri tu nikunywe maji.
Kuna watu wengine hawakuli tu juu mwalimu anakufanya tensishe.
Unaona?
Amtishi watu venye Lubeo anasema. Amtishi
So hadi hao walimu, these are your sons, your daughters.
students and actually daughter.
So just treat them in a way that it's humane.
Yeah.
Come to think of it, the same same thing unasema ni respect. Kuna walimu walikuwa wanaingiza watu staff room, bro, wanakupiga ni kama ni war. Lakini ukikutana nao huku nje, they are very good.
They are very good.
So kama for example unapiga msee juu amepata 40 maths. Bro, mtu amefail, mbona unampiga?
Hiyo 40 umeongelea sana. Susema hata 70. Hey, bro.
Ni 40.
A moment of silence. Check, lakini my point is si fiti kupiga msee juu amefail.
Yeah, sure.
Bro, umse ako na sub nini lessons saba. Hiyo yako ndio ya radi.
Ni 7 ama ni 11?
Zinakwanga 11.
11. High school.
High school inakwanga na 11.
11.
Yes, tulimaliza shule kitambo.
So okay, acha niseme hata kama ni hizo 11. Haizi shika kila kitu toko.
Unashika vitu 11 wewe.
Hadi we mwalimu, we si ni mwalimu lakini unafundisha subjects mbili.
Eh.
Mwalimu wa English kama yuko akikwambia uende, si unasemanga we si wa English?
Utafanya walimu waje comment section watutusi.
Ah, no. Wajae tu, but my point is
It's reality.
Yeah.
usipige mtoto ile hadi aogope. But then mimi achana kwambia nilidropingi maths form 4.
Eh?
Is it form 4, form 3?
Yaani usome form 2, form 1 yote alafu
Nikifika form 3, juu mwalimu alibo.
eh.
Hadi aliniambianga
But then hujai notice kuna zile subjects hukuwahi soma, ikuje tu vile itakuja, bro.
na but then siogopi kusema huyu mmoja kwanza
Hii hadi kuna subject hadi ukijituma bado huwezi perform.
haiwezi. Mi huyu mmoja alikuwa ananiambia, but nilipita, by the way, nilipita guys, mi ni government, nilipita.
Alipata 40.
I'm a clean student. But you see, the reason why niliacha, bro, achana na marks yangu.
Ilikuwa 40. Ilikuwa 40.
Ni nini huyu jamaa anataka kunianika? Uko on my neck.
Unajua kuna wenye wamepita. Kuna watu wa D walipita sana, juu hajaipata, alipata time ya KCSE.
Mnitetee guys, mnitetee.
Kuna watu wa
Hey, but guys, we need a fire extinguisher here.
I think we need to clock it, we need to clock it.
Ai, mizi umeniingilia sana. Anyway, so huyu model yani alisemanga unapatanga si tukiuliza swali, siko anakaa nyuma sana, but tukiuliza swali kuna wale wa marafiki zake walikuwa wanakaa mbele, anasema bora nani na nani wamesikia ni sawa.
Si wanasemanga ati bora nimefunza, ati bora nimefunza hata kama ni mtu mmoja ameshika iko sawa.
Machopi wamesikia ni sawa.
They say that.
Teachers.
They say that.
Mimi nilikuwa naenda class za
Teachers.
Bora nimefunza hata kama ni mtu mmoja ameelewa, niko sawa.
maths but
I think we need to have another episode just to talk about teachers and teachers, how they should treat nini wanafunzi, si ndio?
So hiyo part pia manzee.
Yeah, I think
Alafu also nini, you see also there's a depression and a psychological torture.
Yes.
You see most of these academic institutions, yes, they have the counseling office, but I think we need to do more on how we can work, because hebu imagine wewe umefungiwa pale, chakula unakula ya kimabusu, unakimbia, unaamka saa 9, unalala saa 9:30.
yeah, mental health.
You know all those patterns, all these things put together zinapatia watoto stress.
Ina trauma in the head, yeah.
Wanafunzi wasikuwe kamiti, wakuwe shule.
Hata ikiwezekana after every 2 months watoto waende home warudi. Alafu pia by the way kwenda home, unapata mmeenda home one week, unapewa homework 200 questions.
Per subject.
Yaani amehesabu hadi minutes zenye utakuwa home.
Man, cheki home tunaenda kukula mbuzi, kufungua ng'ombe, kucheza ball, kucheza PS na kulala, si kufanya assignment zako.
Per subject.
Teachers, we are sorry. We've just been trying to delve into this issue about schools burning, and I hope we've impacted somebody, we've added knowledge into somebody's mindset, and I hope kuanzia kwa wanafunzi mpaka stakeholders wanashikilia mashule.
Si ndio?
I just hope we've learned something.
Everybody should be part of it, man.
Yeah.
It's not
It's a collective responsibility kuhakikisha kwamba shule zetu hazichomeki.
We want a permanent solution.
Yeah, sure.
But solution is, talk about solution now. Solution is, I think, is a broad base. It's a broad kind of thing.
Yeah, and that's why we are saying kila mtu angalie pande yake.
Pande yake.
Everybody should just take their own responsibilities.
So from building good domes that can
Yeah. To yeah, to Parents listening to kids, To administration listening, To kids being good kids.
Spacing. Fire drills. Good kids, yeah. Watoto pia wasisumbue, yeah.
Yeah, I think till next time. Tunakakloka jamaa, tunakafunga aje?
Tunakafunga hivyo tu.
Tunakafunga hivyo tu.
Guys, see you on the next one.
Wow.